Soko la muhogo liko pana sana. Serikali yako imefanikiwa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa usimamizi wako wa karibu, yale maelekezo yako, Wizara ya Kilimo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefanikiwa kupata soko jipya kubwa la kuuza muhogo wetu nchini China zaidi ya tani milioni 2.5. Soko hilo, changamoto kubwa ambayo ipo ni tija ndogo ya wakulima wetu, na ndio maana nilikuwa nawashukuru wenzetu hawa kwa sababu tija tuliyokuwa nayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni bado iko chini sana. Tija yetu kwenye hekta moja tunazalisha kati ya tani 6 mpaka 8, na hao ni wachache sana. Lakini kuwepo kwa kiwanda hichi cha CSTC ambao nilivyowatembelea juzi mashambani, mashamba yao yana uwezo wa kutoa kwenye hekta hiyo hiyo moja kati ya tani 20 mpaka 50, kitu ambacho ni ndoto ilikuwa kwa wakulima wengi, sio Walindi, wa Tanzania kwa ujumla. Nini maana yake? Kwamba leo hii kwenye hayo masoko yanayouza muhogo nje wananunua shilingi 300 kwa kilo muhogo uliokaushwa, shilingi 100 kwa muhogo mbichi. Kwa wakulima walio wengi bei hiyo ni ndogo sana, lakini kwenye ushindani wa kimataifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuuzi sisi peke yetu, yako mataifa mengi. Baada ya kujua kumbe sisi hatuna namna yoyote ya kubadilisha bei, lengo ni kuongeza tija. Ndio maana tumerudi sasa kupita mashambani ili kwenda kuwahimiza wataalamu wetu wa kilimo kwenda kuwa karibu na wakulima hawa, kuwapa kanuni bora za kilimo cha kisasa ili waweze kuongeza tija kwa gharama zile zile. Maana yake kutokana na tija tunayopata sasa, ambao hekta moja ambao anapata tani 6 kwa bei ya shilingi 100 ni shilingi 600,000 tu mheshimiwa. Lakini kwa hii elimu waliotupa wenzetu CSTC, hekta moja hiyo anapata tani 20, maana yake anapata milioni 2. Kwa hiyo swala sio bei, swala ni kuongeza tija. Kama tunakwenda kuongeza kwenye eneo hilo hilo kupata kati ya tani 20 mpaka 50, maana yake tuna uwezo wa kupata kwenye hekta moja shilingi milioni 2 mpaka milioni 5. Huu utakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wakulima walio wengi, na kilimo sasa tunakwenda kukitransform na kwenda kuwavutia vijana wengi na watu wengi kuja kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu sasa kilimo kinakwenda kulipa zaidi. Maana yake uchumi wa Watanzania walio wengi zaidi ya asilimia 66 unakwenda kuongezeka na vipato vyao vinakwenda kuongezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzuri wa sekta ya muhogo ni zao linalohimili ikolojia mbalimbali, na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa wamesema kwamba mwaka huu tutegemee mvua chache. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, tusilime kilimo cha mazoea, twende kilimo kutokana na maelekezo ya wenzetu wa hali ya hewa. Muhogo ndio zao mbadala ambao utakwenda kuhimili hali ya hewa tuliyokuwa nayo ya mvua chache. Twende tukatumie fursa hii kuongeza kilimo cha muhogo kwa sababu masoko yapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kiwanda hichi ambao kinakwenda kuchakata zaidi ya tani 6,000 za unga, lakini zaidi ya tani 18,000 za muhogo mbichi, lakini tuna viwanda vingine sita viko sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa muongozo wa serikali yako na juhudi za serikali yako tumefanikiwa kuwashawishi wawekezaji kutoka nje. Kuna kiwanda kingine kikubwa cha Kirare Cassava Processing Company Limited kinajengwa pale Tanga, kitakuwa na uwezo wa kuchakata muhogo tani zaidi ya 280 kwa siku na kutoa stachi zaidi ya tani 70. Naamini itakuwa ni miongoni mwa viwanda vikubwa sana ambao kitahitaji muhogo zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka kwa shifti moja, ambao zaidi ya tani 200,000 ambao za muhogo mbichi kwa shifti mbili ya usiku na mchana. Hayo tunatengeneza mazingira mazuri ya soko la uhakika la mihogo yetu. Lakini cha pili, Kiko pale Maiga Family Farm, kiko Chanika, Dar es Salaam. Cha tatu kiko Ukaya Farm, kinaitwa Ukaya Farm, kiko Mkuranga, Pwani. Cha nne Kipia Processing Company kiko tena Dar es Salaam. Cha tano JV Biotech Enterprises kiko Kiwangwa, Bagamoyo, Pwani, na cha sita ni Marcel Bell Cassava Flour Processing kiko Mbezi Beach, Dar es Salaam.